Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nayo heshima kubwa kusimama mbele yako kusema mambo machache. Baba, libariki neno lako na wabariki watu wako uliowaleta kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Tawala madhabahu hii, tawala kanisa lako. Neema yako ikajifunue katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na ulibariki neno lako. Amen. Naomba ufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Sema amina kama umefika. Biblia inaandika inasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Si Biblia yako na imeandikwa hivyo? Sema amina. Nataka niongee taratibu nielewe juu ya maombi ya maombolezo. Wangapi walikuwepo siku ya Jumapili, Jumatano? Tulijifunza juu ya maombi ya nini ndugu zangu? Maombolezo. Na kwa ufupi, maombi ya maombolezo ni maombi ya kumhitaji Mungu. Ni maombi ya kujishusha. Na maombi haya watu wengi wanajibiwa vitu ambavyo hata wasingekaa wajue kama Mungu angeweza kufanya kwa haraka vitu vya namna hiyo. Hapa anasema hivi: nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Mungu anajua watu wanaweza wakapatwa na fadhaa. Fadhaa ni hali ya mambo yanayokupata ukapata mfadhaiko, mahangaiko, kukosa utulivu. Alafu anajihakikisha sema, maana yeye Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu. Sasa nilikuambia siku ya Jumatano, maombi ya maombolezo ni maombi ya kujishusha, sio maombi ya mamlaka. Kuna aina tofauti tofauti za maombi. Kwa mfano, mtu amepatwa na jambo na hajui afanye nini, hawezi kutumia maombi ya mamlaka kwa Mungu. Unakuta anamlilia Mungu. Si ni sawa? Mfano wa pili, watu wote wanaoongozwa sala ya toba, anamtaka Kristo awe mwokozi wake. Ameamua, anasema mimi dunia siitaki tena, namtaka Mungu. Nitampataje? Watumishi wa Mungu wanaosimama kwenye madhabahu, Biblia inasema kwenye waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 na mstari wa 7 na kuendelea, sema wamepewa neno la upatanisho, kumpatanisha mwanadamu na Mungu kwa njia ya sala ya toba. Kwa hiyo mtumishi yule atakwambia wanaohitaji kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao, Mungu awe pamoja nao. Wale watu wanapokubali baada ya kulisikia lile neno na kufanya maamuzi baada ya kushauriwa kwa neno la Mungu, wale watu wanakuja mbele, ama wanakubali, wanapiga magoti ama wanainua mikono yao juu. Wanapoongozwa sala ya toba, hutaona wanaambiwa tumia mamlaka. Utaona maombi yao ni ya kushuka. Mimi ni mwenye dhambi, mimi nimekosa, nifutie dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua. Mtu huyu anatengeneza mbele za nani? Za Mungu. Sio maombi ya mamlaka, sio maombi ya kukemea, japokuwa kuna maombi ya kukemea. Tunaenda sawa?
Nishike tu hapo kabla sijaenda sana. Ukitaka kujua maombi ya mamlaka yako hapo mstari wa ngapi? Wa 8. Hapa ni maombi tofauti. Nataka nikuonyeshe. Mstari wa 8, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anatafuta mtu amfanyeje? Ammeze. Kumezwa manake uangamizwe. Unaweza ukaangamizwa kifo cha kibinadamu, unaweza ukaangamizwa kifo cha kiroho, unaweza ukaangamizwa uchumi wako, unaweza ukaangamizwa afya yako, unaweza ukaangamizwa uzao wako. Tunaenda sawa eh? Sasa huyu anayetaka kuangamizwa ukishamgundua, Mungu hapa hataki maombi ya rehema. Hapa anasema hivi, nanyi, mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Unaona hii ni maombi tofauti eh? Anasema mpingeni, maana yake unampingaje? Kwa kutumia jina la nani? Ambao tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hapa anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Anasema mpingeni huyo. Anasema huyo, maana yake unamuona. Unaweza kumuona kwenye ulimwengu wako wa roho, unaweza kumuona kwenye ndoto zako. Unamuona shetani anakuja kupigana na wewe, unaona wanakuja kukushtuka, wanakuja kukukamata, wamekufunga. Ukiamka kwenye ndoto hiyo, Mungu hahitaji uombe rehema, anahitaji uchukue mamlaka. Tunaenda sawa? Haya ni maombi tofauti. Unachukua mamlaka kupambana na ile roho, kwa sababu mpingeni huyo, maana unaiona. Unaiona hiyo roho katika ulimwengu wako wa nini? Wa roho, wa ndoto zako, ama wa moyo wako. Unatembea ghafla, moyo wako unaanza kudunda. Unasema nitasikia habari gani jamani? Moyo wangu unauma. Moyo wangu unaanza unakosa amani. Kadri unavyokwenda unaona unakosa amani, unakosa amani, ni kama homa nayo inakupata. Unapoona kitu namna hiyo, ni vita vya kiroho. Saa hiyo sio kuomba rehema, saa hiyo unatumia kupinga kile kitu, hata kama ukioni, unatumia imani, maana unaona ishara ndani ya roho yako kwamba hakuna utulivu, kuna kitu fulani hata kama sikioni kinafanya kazi. Ndio maana naona kwenye moyo wangu. Wangapi wananielewa? Sasa sifundishi juu ya mamlaka leo, nafundisha juu ya kutoka siku ya Jumatano, maombi ya kufanya jamani, ya kuomboleza, ambao ni ya kufanyaje? Ya kushuka, ya kuomba rehema. Iko hivi, ngoja uone huu mstari kidogo kabla sijasogea mbele. Lengo nataka ukielewa, ukishaelewa tu basi mambo mengine unajazia. Anaposema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Biblia yako nayo imeandikwa hivyo, inaanza na basi, si ndio? Anaposema basi, lugha nyingine anasema inatosha, nimekusikia, nataka kuja, nataka kupita. Kwa kuwa Mungu ni mkuu, anapotaka kupita mahali hauwezi Mungu kupita pamoja na wewe umesimama, anataka unyenyekee. Unaponyenyekea ndio maombi ya kuomboleza. Unapoomboleza yeye ndio anapita mbele yako, na anapopita mbele yako anaenda kukuandalia kitu fulani kinaitwa meza. Meza inakaa mambo mawili, inakaa badala ya hukumu. Meza inakaa badala ya kupewa majibu yako, inakaa badala ya kupewa mema. Umenielewa hapo? Naomba unielewe. Anaposema basi nyenyekeni chini ya mkono, unaona hilo neno imeandikwa basi, maana yake inatosha. Kwa hiyo wewe shuka. Huyu mtu, ngoja nikwambie, huyu mtu Mungu anaweza akawa amemtumia huko nyuma, sawa sawa na Yeremia 51, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitampiga mchungaji na kundi lake, kwa wewe nitavunjavunja farasi na yule anayempanda. Si unajua huo mstari ulivyokaa? Sasa huko nyuma, nisikilize, huko nyuma Mungu anaweza akawa amekutumia kanisa kufanya vita vya kiroho, kupambana na ile roho, kupambana na kitu fulani, na wewe ukaelewa umefanya vita. Kumbuka, kwa Mungu unapoomba maombi huwa hayapotei. Kwako wewe unaweza kaona umeomba umemaliza ukasahau.
Na hiyo ni nzuri, lakini kwa Mungu haisahauliki. Ni sawa eh? Kwa Mungu yanakuwa ni manukato. Kwa Mungu maombi hayo yanakaa mahali, yanatunzwa. Tunaenda sawa? Sasa sikiliza. Wewe na mimi tunaweza tukasahau. Kila ukija unaambia kuna vita vya kiroho, kuna maadui wako moja mbili, kuna watu wenye shida namna hii, kuna watu wamevamiwa hivi, kuna hivi. Unaona unashuhudiwa kwenye boma lako, unashuhudiwa kwenye utumishi wako, unapambana, unafanya vita vya kiroho, unapumzika. Baada ya muda mchache unaona tena Mungu anakuamuru kuna vita hii, kuna vita hii, unapambana. Hujakaa sawa, kuna hiki kwenye familia, hujakaa sawa, kuna hiki. Tunaenda sawa? Mwisho maombi yale yakifika kiwango ambacho Mungu anataka, anakuja na ujumbe kama huu: omboleza, omboleza. Unapoomboleza ni hali ya kushuka, ni hali ya kumwambia usipotokezea basi. Unapoomboleza anakuambia basi nyenyekeni. Angalia majibu yake, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo hapa kwa nini akwambii tumia mamlaka? Ulishatumia nyuma. Sasa anakuambia inatosha. Ndio maana ya neno basi, maana yake inatosha. Kwa hiyo nyenyekea. Kwa lugha nyingine anaambia hivi, endelea kuniamini mimi, fanya ushirika nami, fanya ushirika wa kunyenyekea, wa kunitegemea, wa kunitaja kwamba hakuna Mungu mwingine ndani yako zaidi ya mimi. Unaponyenyekea hapo, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Mtu huyu ilikuwa bado hajakwezwa, hajainuliwa, hajajibiwa, lakini ameamriwa afanyeje? Nimekuambia point moja kwamba hivi, unaponyenyekea ni Mungu apite. Mungu anapitaga mahali ambapo watu hawana njia nyingine, wamenyenyekea. Kwamba usipotokezea Mungu basi ndio maana nimenyenyekea. Na Mungu anaponyenyekea anasema huwainua wanyenyekevu, huwashusha wenye viburi. Sasa wanaponyenyekea ndipo yeye anafurahi. Anakuja anamwambia shetani, halo, hujui mimi ndio na majibu naye shughulika sana na mambo ya watu hao. Kama ni maagenti anakuambia hivi, anaandaa meza. Sema anaandaa meza mbele hao watesi. Unanielewa kitu nafanya? Ngoja nikwambie kabla hujafika hapo. Warumi sura ya 8. Sema Warumi sura ya 8. Ndio. Warumi sura ya 8 na mstari wa 33. Kuna kitu utaelewa kizuri sana. Warumi sura ya 8. Tuone huyu mtu anayenyenyekea. Na nikakwambia ili Mungu apite. Mungu anaongea nini hapa? Anasema hivi, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Sasa ukiendelea hapo anaambia nani atakaye wahukumia adhabu? Kuna roho zingine zinahukumia watu adhabu. Nahukumiwa juu upate ajali, nahukumiwa uwawe, nahukumiwa uugue, nahukumiwa uibiwe. Tunaponyenyekea mkononi mwa Mungu, utaona wale wanaonyenyekea, maana yake kuna wengine wameinuka juu yako. Mlango wa kuzimu na maajenti wake wanaweza wakainuka juu yako, juu ya uchumi wako, juu ya afya yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya ufugaji wako.
Unaweka vifaranga wa kuku mfano, unaleta vifaranga 2000, 3000, wanapitisha roho ya mauti. Ukiamka asubuhi vifaranga vimekuwa vina wiki ya pili, unakuta vimekufa 1000. Ukiangalia namna hii unasema hela zote nilizotupa zimeharibika. Unasema hata hao wakikua wamebaki 500 hawatarudisha huo mtaji. Ni pigo usipigo? Nimetoa mfano, si ndio? Sasa unaweza kawa ni mgonjwa, watesi wakaamua kupitisha kwenye ulimwengu wao wa roho, wakakuachia magonjwa. Ni kama itaondoka, haiondoki. Unaambia kwa hospitali ya fulani kule, yule mtu ni mzuri, dawa zake, matibabu yake mazuri. Unasema sasa, unaenda unachajiwa pesa, unasema unapata uhakika kabisa, hii nikitumia naisha. Akina fulani walipona, unamjua na fulani, nilikuwa na fulani, imeisha tatizo lake. Nasema sawa. Sasa unaenda unapata dawa na unakuja kuzitumia kwa imani kabisa kwamba daktari alivyo anasema hili litaisha tu, na ni kweli, ana uhakika kwa sababu yeye amesomea miili yetu. Lakini ngoja nikwambie, saa unapozitumia zile dawa ni kama tatizo linaendelea, badala kufanyaje? Ni pigo. Sasa mwisho unafika mahali unakuja kanisani, Mungu anakuambia nyenyekea chini ya mkono wangu ulio hodari, ili niweze kukukweza, niweze kukuinua. Anapokuambia kukukweza ama kukuinua, maana yake hivi, usiponyenyekea vitu vingine vina uhalali fulani ili viondoke, vinahitaji wewe kufanya uhusiano na mimi. Unapofanya uhusiano ama ushirika na mimi kwa kuniomba na kunyenyekea, mimi nitaleta majibu. Mungu anasema kwa namna gani? Hapo anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Saa hiyo umenyenyekea, unalia hapo chini, Mungu sasa anatokezea. Umenyenyekea, unaomba, ghafla unapewa mstari huu, anakuambia ukiusoma, anasema nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Anasema kwenye ulimwengu wa roho kumbe ulikuwa unawashtaki wanaokushtaki juu ya uchumi wako, juu ya afya yako, juu ya nini. Mungu anakuambia sasa nimekuja. Kwa nini tunanyenyekea? Narudia tena, kuna vitu vingine yamkini ulitegeshewagwa vina uhalali. Ili uhalali uondoke ni kama sala ya toba, unaomba rehema na tubu, Bwana sitarudia. Kama kuna jambo lolote, Mungu wewe ndio ulioniokoa, naomba unisamehe. Ndipo Mungu anainuka anasema huyu mtu ameshuka huko chini, nenda waulize watu wote waliokuwa wanashuka, nenda muulize mzee Musa, anabeba watu milioni 3, ametoka Misri, ndio mtu aliongoza kanisa kubwa duniani kipindi hicho. Milioni 3, milioni 2, anawapeleka nchi ya wapi? Ya ahadi. Inafika mahali anamwambia Mungu hivi, usipokwenda pamoja nasi na sisi hatuondoki hapo. Amenyenyekea. Alafu ikafika mahali Mungu anamwambia hivi, hawa watu nimewafundisha wakati wote, wameona ukuu wangu, hawataki kunisikiliza, nipishe niwaue wote, alafu wewe na mke wako na uzao wako nianze taifa na wewe kama nilivyoanza taifa na Ibrahim. Alikubali? Ndugu zangu kanisa, alikubali? Musa alikubali? Alisema hapana, halikuwa wazo lako. Wazo lako ilikuwa kuwachukua wana wa Israeli, maana wamekusikia, tuende mpaka nchi ya ahadi. Sasa leo kama wamekosea hapa njiani, wewe si ni Mungu wa rehema? Ukiwaangamiza kule nyuma, Wamisri wasema hivi, kumbe hawa watu walikuwa wana dhambi, kumbe hawa watu walikosana na Mungu, ndio maana aliwaondoa hapa asiwaulie mbele yetu tupate gharama, amekwenda kuwaulia jangwani. Kwa hiyo Mungu usifanye namna hii, maana ilikuwa si mpango wako, lakini kumbuka rehema zako ni za milele. Warehemu Mungu. Mtu yuko chini, wengine kule wamekosea, huyu yuko chini anaomba rehema. Mungu alimrehemu, hajarehemu? Sikiliza, rehema haishindikani mtu akijielewa. Ni nafasi, ni kama ya mwisho Ya kumwambia Mungu hatuna la kufanya ila ni mkono wako. Mungu aliwarehemu hajawarehemu? Aliwarehemu. Angalia mtu mwingine naye aliyeomba maombi ya maombolezo, Joshua. Joshua anaomba maombi ya maombolezo. Wameenda kupiga Yeriko. Mji unaitwa Yeriko ulikuwa umejengwa na ukuta pande zote wa kujilinda. Baada ya kupiga ule mji wakashinda, maana walishinda kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kila siku walipewa utaratibu kwamba nenda zunguka ule mji mara moja, mkaende kambini kwenu. Mara moja, siku ya saba zungukeni mara ngapi jamani? Mara saba. Ile mara ya saba mnapozunguka, piga pembe, piga tarumbeta, piga makelele. Mungu akaangusha ule ukuta. Wakavamia kuangamiza wale maadui zao. Kutoka hapo ni kama wamepumzika, ni kama wamepata raha. Wakaambiwa kuna mji mwingine unaitwa Ai. Alafu akashauriwa na washauri wake Joshua, kule Ai usipeleke watu wengi, peleka watu wachache tu. Hakumuuliza Mungu. Walipoenda Ai wakapigwa. Mapigo ya zamani ilikuwa watu wanauawa, si ndio jamani? Wakauawa kabisa. Sasa ndipo Joshua anaanguka kifudifudi, anamwambia Mungu, mbona umetuacha tunaangamia? Si ni sawa? Lakini Joshua alipoanguka kifudifudi, Mungu alikuja kusema naye au hajaja kusema naye? Alisema naye na akaomba rehema. Kwa hiyo maombi ya maombolezo yanatoa nini ndugu zangu? Majibu. Sema yanatoa majibu. Sema yanatoa majibu. Sasa angalia hapa. Huyu mtu ni kama anaomba, alafu Mungu anauliza, anasema hivi, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Saa hiyo Mungu anasema ndio wa mwenye kuhesabia haki, ghafla anaandaa meza. Sema Mungu huwa anaandaa meza. Zaburi ya 23 mstari wa 5 anasema huandaa meza machoni pa watesi. Soma hapo. Saa hiyo huyu mtu ananyenyekea hapa analia, Mungu anasema oh, umenipisha mimi, ngoja nakuja. Hili lililoshindikana halitashindikana tena, ngoja nije kuhukumu. Anaandaa meza. Zaburi ngapi? 23. Zaburi 23 mstari wa 5. Mstari wa 5 anasemaje? Anasema waandaa meza mbele yangu. Huyu ni Mungu anaandaa meza mbele ya mtu, si ndio? Machoni pa watesi wangu. Alafu mbele ya hao watesi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Maana yake huyu mtu anadhihirishwa mbele ya hao watesi. Ina maana punde tu Mungu alileta meza. Meza ina mambo mawili katika ulimwengu wa roho. Meza, anaweza kuandalia meza kwa ajili ya mema. Si ni sawa? Anaweza kuandalia meza kwa ajili ya hukumu. Angalia wakuu wote wanapohukumu, hata kama ni mahakama, wanakaa kwenye meza, wanagonga meza. Unapokuwa unalia mbele za Bwana na kunyenyekea, maombi nimekwambia nyuma kule, Mungu amekuongoza kufanya vita vya kiroho. Maana kuna maombi ya aina tofauti tofauti. Maombi ya kuomboleza, nikakwambia sio maombi ya kukemea, sio maombi ya kutumia mamlaka. Tunatumiaga mamlaka ya jina la Yesu. Wewe pepo toka, na kuamuru ondoka ndani ya mtu huyu, ondoka, ondoka. Ni mamlaka. Kuna saa mtu ana magonjwa unatumia mamlaka. Kuna saa mtu anapita kwenye maskini unatumia mamlaka. Lakini mamlaka hayo unafanya we, mwisho hayatoi majibu. Mungu anakuja kukuambia kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho ulipokuwa unatumia mamlaka na kutengenezea njia, lakini sasa ili mimi niweze kukamilisha, nyenyekea, shuka, omboleza. Mwenye majibu ya mwisho ni mimi Mungu. Unaponyenyekea, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, maana yake ombolezeni chini ya mkono wangu, alafu mimi ndio nitawakweza. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Sasa mwisho, baada wewe kunyenyekea, Mungu anauliza sasa, watoto wangu wamenyenyekea, ni nani atakaye washtaki tena? Maanake mshtaki alikuwepo. Si unamkumbuka Ayubu?
Namkumbuka Ayubu wa kwenye Biblia? Nani alienda kumshtaki mbele ya Mungu? Shetani. Anamwambia, unafikiri unamlinda huyu bure tu? Unafikiri umemtajirisha bure? Si kwa sababu tu uko naye. Mwache kidogo mimi nimshughulikie hapa kama hajakukana. Si unakumbuka mapito ya Ayubu? Na unaona maombi ya Ayubu siku zote alinyenyekea. Maana alitaka Mungu auone moyo wa Ayubu wakati anavyo na wakati ambavyo vimeharibiwa. Nimeeleweka? Kwa shetani yeye alitaka kumwangamiza, lakini kwa Ayubu aligundua. Ndio maana alimwambia mke wake, wewe unataka tupate mema tu tusipatwe na mabaya. Hivyo ni moyo wa kukemea mamlaka au ni wa kushuka? Ni wa kushuka. Angalia, mpaka watumishi wenzake wakamnena vibaya, wakamchukia. Lakini mashtaka hayo yalikuwa ni shetani mbele za Mungu, na Mungu naye akamruhusu shetani. Sasa Ayubu alipoelewa maombi hayo, hakutumia mamlaka, akashuka, akaomboleza. Na kila anavyoshuka analetewa habari. Anaambiwa tulikuwa tunachunga mifugo. Tunachunga mifugo, ehe. Wakati tunachunga mifugo ndio wakaja watu kutoka mashariki huko, wakawaua watu wote na wanyama. Mimi tu nikapona, mimi tu nakuletea habari. Kuna watu wanaletaga habari hawana majibu. Na nielewa. Kuna watu tu ni waombaji lakini sio sahihi. Waombaji wako wengi lakini sio sahihi. Kwa vipi Sumbe? Ukikuta watu ni waombaji lakini wamebeba faraka, huduma itakufa. Ni waombaji lakini wana chuki, wanapoteza muda, huduma zitakufa, baraka zitakufa. Kuna waombaji ambao sio sahihi, na utawatambuaje? Wamebeba faraka. Ukibeba faraka, kanisa linavamiwa na maadui, lakini utakuta wanaomba. Kanisa linaharibika, lakini wanaomba. Ujue sio waombaji sahihi. Lakini asante Mungu, kanisa la Vuka Yordani halina faraka. Unapowaona wanaingia ndivyo wanavyotoka. Wamejifunza, hawana faraka. Na nataka nikwambie, kwa sababu hauna faraka utaendelea sana. Hata kama unaomba maombi matano, moyo wako usipokuwa na faraka juu ya mtu mwingine, ni mbegu ya ajabu sana, ni kiwango cha tofauti sana. Kuna watu ni waombaji wamebeba faraka. Kuna watu waombaji wanajipiga vifua. Angalia huduma zao, hawana ujinga wa kiroho. Asilimia kubwa wanavuka Yordani. Naposema hawana ujinga, maanake una upeo mkubwa wa kiroho na kanisa linazidi kustawi. Ukigundua hiyo kitu, uko salama. Nisikilize. Unaponyenyekea, Mungu anaandaa meza. Anasema naandaa meza mbele ya nini? Ya watesi. Anasema waandaa meza mbele yangu, mbele yako uliokuwa unanyenyekea, machoni pa watesi. Maanake watesi wanaona. Watesi wako wa afya wanaona. Watesi wa familia yako wanaona. Saa hiyo hawajui, wanakuja kuona matokeo. Mbona Mungu ameingilia kati? Kwa sababu gani? Kuko nyuma ulitumia mamlaka, ni kama mbingu haisenyi. Unatumia mamlaka, umeomba, umekesha, umefunga, mwisho anakuambia nyenyekea. Unaponyenyekea unashuka. Hakuna mahali Mungu anapopita, ndugu zangu, alafu wanadamu akabaki vichwa juu. Mungu anaposhuka hata kwenye hekalu la Suleiman, watu wote walishindwa kuhudumu, mpaka makuhani aliyowachagua wakalala chini, maana utukufu wa Mungu ulifunika.
Mungu anapokujilia baada ya kuelewa, unaomboleza kwa sababu ya madeni, unaomboleza kwa sababu ya magonjwa yamekushikilia, unanyenyekea kwa sababu ya maskini. Unasema Mungu, kwetu hakuna mtu ambaye ametoka. Yaani wote ni shida kuliko shida, ni matatizo kuliko matatizo. Niende wapi Mungu, na wewe ndio ulioniumba? Niende kwa nani Mungu aibu hii? Hata kodi nadaiwa ya miezi mitatu minne na sijui nitatokaje. Kazini nikienda huko nikinunua nyanya mpaka zinavunda, zinaharibika. Wengine wanaleta mpya zinapita. Mimi kwenda kuzileta mpya mpaka ni mkopo, na mkopo siwezi kurudisha, na kanisani ni mwaminifu. Nitakwenda kwa nani Mungu? Huyo mtu amewachilia moyo wake 100% kwa Mungu, kama Hana aliyeteswa kwa sababu ya ugumba, kutokupata uzao. Akagundua jambo, akasema wanadamu wamenitia moyo sana, akiwepo mume wake anampaga sadaka maradufu zaidi ya mke mwenzake na watoto wake, lakini anampenda mpaka yule mwanaume anasema mimi sio bora mke wangu, mimi sijakunyanyapaa. Akamwambia baba, hiyo sio shida, lakini nataka mwanamke ni kubeba ujauzito, mwanamke heshima yake ni kuzaa, maana hata Mungu alituumba ili ikifika wakati wa kuolewa nizae. Sasa imekuwa ngumu. Sasa nifanyaje mke wangu? Namwambia nakwenda kanisani Yerusalemu. Akampa sadaka na zawadi, akaondoka mke wa mtu. Huku anasimangwa na maagenti, mke wake, mke mwenzake alikuwa ni agent. Anamsimanga, anamtukana, anambia na wewe ni wakuzaa, na wewe ni wakutuma watoto, zaa wa kwako na wewe utume. Watu wengine si walipitaga huko. Pito la mtu akuhadithie yeye akishinda ni gumu sana. Amekwenda Yerusalemu analia. Nikuulize, maombi ya Hana aliyemzaa Samueli ilikuwa ya mamlaka ama ya maombolezo? Alafu anamwombolezea nani? Mungu. Hata hajamwambia kuhani, hajamwambia hata Sumbe. Akamwambia maadamu hapa Mungu anashukaga, hey, ngoja nikwambie. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja, ametoka mkoa nje ya nchi, na mwingine alitoka mkoani. Alikuja siku hiyo amekuta hapa ibada haipo. Tulishuhudiwa hapa ibada haipo. Yeye akasema hivi, maadamu nimekanyaga hapa, hata kama hawapo, shida yangu hii itaondoka. Na alipoondoka shida yake ikaondoka. Cha msingi ni hivi, ameelewa anamjia nani. Kuna kuelewa umemjia nani. Ninaeleweka ndugu zangu? Kuna watu walifanyaga kazi hapa wakatoa shuhuda zao. Kuna mtu alitoaga ushuhuda hapa, sijui alikuwa na tatizo gani, akasema hivi, mimi nitaenda, imetangazwa kazi na mimi naenda kumwaga ile zege hapa. Nitakapomwaga zege Mungu anione. Angalia ule muunganiko wa yule mtu. Anajua hapa nani ameagiza kanisa hili, nani ametaka kanisa hili liwepo. Ni dini ya huyu Sumbe ama ni Mungu huyu aliyemtenga huyu Sumbe? Kama amemtenga kanisa hili anataka lijengwe. Kwa hiyo Mungu huyu anayefanyiwa kazi hii ndio anayeiangalia hii kazi, akaniangalia na mimi. Akaja akafanya kazi. Alipomaliza hiyo kazi akaondoka akawa mzima. Haleluya. Kuna kitu unanielewa? Ayubu anaomboleza. Alafu anasema hivi, mtu mmoja anakuja anasema mimi amekimbia kutoka huko, amekimbia peke yake. Na kwa nini sijui, kwa nini wengine walikuwa wanakufa akabaki mmoja anamletea Ayubu habari? Mmoja amekuja amekimbia, anasema tulikuwa tunasali kwa ndugu zetu, kwa mkubwa wetu kule. Kwa hiyo tuliingia kanisani tunasali. Wakati tunafanya ibada, anasema akaja watu wakaua. Mimi peke yangu nimekimbia. Mimi peke yangu na kupasha habari. Hawafanyagi kitu wao, ni kupasha habari. Ni waombaji wanaombaga, wao hawapewi maelekezo ya Mungu. Wao ni kuombaga tu na kupasha habari, hawana faida. Uwe mwombaji sahihi ambao ndani yake hakuna hila, ndani yako hauna kinyongo, ndani yako najua ni Mungu tu.
Chana na watu wanasema mimi nilikuwa naomba, nilifunga siku 5, halafu pokea utukufu. So unatutangazia siku 5. Kwa nini kuna shida gani? Waombaji ambao wako sahihi mbele za Mungu huwa wanajificha. Unakuta wamama wakubwa Mungu anawapa siri, lakini hajawahi kupanda madhabahuni. Awe amefunga hajafunga, akikaa kwenye kitanda chake anakikataa hata kitanda, anakaa chini ya kitanda, hata kama ni usiku anakaa chini yake hapo kitandani. Anapoomba, anaomboleza, analililia kanisa. Kama hiyo haitoshi, unaona hapa ni kitanda, hapa ni godoro, unaona anashuka chini ya kitanda, unaona anaingiza kichwa kwenye uvungu hapo, analia, anamwambia Mungu, unanisikia, unanisikia Baba, si ufanye na hii Baba, itakuwaje Baba, si unisaidie Mungu wangu, utafanyaje Baba kwa ajili ya hii? Hii si ni aibu Mungu, nitaishi mpaka lini? Jambo hili Baba, si uniondolee, na mimi si nitakutumikia, si niko tayari kufanya lolote utakaloniambia Baba. Mungu wangu, si unisikie. Ameacha kitanda cha thamani, ameacha mashuka yake, anaingiza kichwa chake huko. Mungu aonaye sirini, mwangalia huyo mtu. Baada ya muda Mungu anakaa kwenye meza, alafu anawaita watesi wake. Akishawaita watesi wake, anamfungua mbele ya watesi wake, anamuinua mbele ya watesi wake. Hapo mbele anasema, waandaa meza mbele ya watesi wangu, mbele ya macho yao. Alafu anasema amenipaka mafuta mabichi. Maana yake anamuinua kwenye kiwango kingine ambacho hawezi kukifikia wao. Wakijaribu kukuloga wanakufa wao, wakijaribu kukuibia uchumi wanaharibikiwa wao. Kilichokuwa kimeshindikanaga kwa Hana kiliwezekana baada ya kuomboleza. Mpaka kuhani anashangaa, anafikiri mwanamke mlevi. Mungu anamwambia hii ni gharama ya huyu mwanamke na mimi, sijamuunganisha na wewe. Mwanamke analia, anaona machozi anatoka, anamlilia Mungu. Hatoi sauti, lakini sauti ya roho yake inapiga kelele. Anamwambia Mungu, niko hapa, kwa nini mimi umeniacha hivi? Si ufanye jambo uone kama na mimi nitakataa. Alipoangalia kuhani Eli alipomwangalia akasema, we mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini unakuja kwenye nyumba ya Mungu? Akamhurumia. Waombaji hawanaga mashindano, hawana kisasi, wana hekima ya Mungu, maana wamewekwa sawasawa na kitabu cha Isaya 62 mstari wa 10. Isaya 62 mstari wa 10, soma.
Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
Huyu ni mwombaji, intercessors. Akikaa anaomboleza, Mungu anampa macho ya kuona, alafu anamwambia Mungu, anamwonyesha barabara, alafu anaona barabara imejaa mawe, ina vifusi, imetegewa na maajenti, alafu anakufungulia macho, alafu Mungu anatoa agizo, toeni, toeni mawe, tengenezeni barabara za watu. Alafu anasema tokeni bendera kwa ajili ya watu, maanake sio kwa ajili yake. Huyu ni mwombaji, na akitoka huko hana maneno, hajulikani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho anaona ile bendera, akishatoa anaona bendera kwenye ndoto zake, kwenye maono yake inalia pa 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 pa. Maanake Mungu hata kama hajamrudishia jibu anamwambia alo, tayari. Ukishaona bendera ni ishara ya ushindi.
Na mimi nakwambia kutoka leo, ishara ya ushindi katokea katika maisha yako. Ishara ya ushindi katokea kwenye afya yako. Usiwe yule mwombaji kama wale watu wa Ayubu. Wao kazi yao nakuletea, mimi tu nimesalia, mimi tu nakuletea habari. Hujajiuliza kwa nini wenzako wamekufa wao wananiletea habari? Waombaji, lakini sio sahihi. Wao tu wanaleta habari kuumiza mioyo ya watu wengine. Ayubu akakaa mbele za Mungu, akamuinua Mungu, anamwambia Mungu, unajua nilikuja uchi, nitarudi uchi. Jina lako lihimidiwe. Hata hili haujawahi kushindwa, ukikubali utanishindia. Mungu akamwangalia, akamrudia shetani, akamwambia unaonaje bwana? Akasema hii kitu. Basi bwana, imeisha bwana. Una watakatifu duniani. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Ndio Mungu anayetukuzwa nao. Nataka nikuambie chochote unachopita, iwe ni uchumi, iwe ni fedha, iwe ni kazi. Nataka nikuambie cha kwanza, cheki moyo wako. Jicheki yourself ndani ya moyo wako. Ukiona moyo wako haukuhukumu, moyo wako unakaa vizuri unapoomba, nataka nikwambie utakwenda hata kama walikuzuia, utakwenda. Umeelewa kitu nasema? Kipimo moyo wako. Kipimo sio mafundisho 40,000, sio kukaririshwa maandiko. Kipimo ni moyo wako unapovunjika mbele za Mungu. Nikaribieni mimi nami mimi nitawakaribia, asema Bwana. Amesema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Ni sawa si sawa? Mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Watu wengi wanakaribia watumishi. Watumishi wanatakiwa kuelekeza watu kwa Mungu. Wakimpata Mungu, kila kitu kinakaa sawa. Umeelewa kitu nimesema? Ninapokuelekeza kwa Mungu, ukishaelewa, unapoelekea wewe kwa Mungu na mimi naelekea kwa Mungu. Ninapoelekea kwa Mungu, Mungu anakutana na haja yangu na wewe anakutana na haja yako. Tukikutana tunamuona Mungu akiwa pamoja na sisi. Sema amina kama unanielewa. Nenda muulize Elia. Elia alilaumiwa. Sababu Mungu alimtokea akamwambia mvua haitanyesha miaka 3.5. Na baadaye miaka hiyo imetimia. Akakutana na Ahabu, kikao kikakaa, zikaandaliwa sadaka. Yule Mungu aliyetokea awe ndiye Mungu. Mungu wa Elia akatokea, si ni sawa? Alipotokea anampa taarifa, anaambia lo, kwa ishara ya kimbingu sasa hivi usiendelee kuzubaa hapa. Waisraeli wote mioyo yao imemrudia Mungu, imeondoka kwa Baali, imeondoka kwa Yezebeli, imemrudia Mungu aliye hai. Maana yule atakayeonekana ile sadaka yake imepokelewa kwa moto ndiye awe nani? Mungu. Sasa Elia alipotengeneza sadaka, angalia ile sadaka alipotengeneza, alisema mambo haya nimeyafanya kwa neno lako. Sijui kama unanielewa. Mambo haya nimeyafanya yote kwa neno lako. Unapohubiri huwa unahubiri kwa maagizo ya nani? Unaponyoosha kidole pokea baraka, huwa unanyoosha kidole kwa maagizo ya nani? Ni uzoefu wa kuhubiri ama ulipewa amri? Leo sema hichi. Kama unapewa agizo na amri, leo fundisha watoto wangu, leo nitakuwa pamoja naye, fanya hivi. Unapofanya sio wewe unayefanya, ni Mungu ndani yako. Na hao watu wakitoka watakuwa salama, kwa sababu Mungu wamemsikia akisema kupitia wewe. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina Bwana.
Nisikilize. Ayubu akanyenyekea. Mwisho Mungu akasema, Shetani umeonaje? Akasema, hii ni kitu kingine sijaona mwanadamu na gonga huku hamna, gonga huku hamna, gonga huku. Majipu mwili mzima anakaa na gunia, sema hakuna. Yupo tu. Ayubu alilinda moyo wake. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zitokazo njia za Mungu kumwendea mwanadamu. Ndio njia za Mungu kumwendea mwanadamu. Ndio njia za Mungu kumwendea mwanadamu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima ni nini? Biblia inasema kwenye Yohana 17 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Mungu akijifunua ndani ya roho ya mwanadamu, hata kama umelala kaburini kama Lazaro unanuka, utafufuka wewe. Hapo ndio wanadamu ndipo wanaposhindwa. Mwanadamu huyu ni wa namna gani anasema, alafu kitu kinatokea. Hawaelewi njia zake yule mtu. Ni kama Jumatano alisema, ni kama frequency. Angalia frequency zikikaa vibaya, dishi likiwekwa tofauti, ni dishi lakini inaweza likayumba. Ukiweka antena yako namna inavya, haupati picha, lakini dishi la picha hilo unalo na kingamuzi hicho unacho, lakini kutegesha hujategesha vizuri. Anayeelewa anakuambia muite fundi fulani. Fundi anakuja, umenunua dishi mwenyewe, kingamuzi unacho mwenyewe, TV ni ya kwako, mlete fundi. Fundi anakuja anaambia nishikie hapo, anagongea misumari, peleka hapo, huku wana mashine yao, peleka na upande huu hapo. Je, asema hapo iko clear, inasomaje hapo chini? Inasoma 70, hapo chini 60, pandisha hiyo, inapandishwa, inakuwa 90, inacheza 90, inacheza 100, inacheza 75. Asema hapo hapo ina balance vizuri, weka hapo. Akwambia ghafla unaona picha wazi wazi. Nataka nikwambie, mkaribisha Roho wa Mungu ndani yako, utakuongoza, dishi lako litasoma sawa sawa, utaona wazi wazi. Hata kama umekufa utafufuliwa. Anayekufuatilia ni Mungu ndani yako. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Dishi lako likiharibika, utatafuta kila mtumishi, ukifikiri ndio ana majibu, ndio anaharibika. Mtumishi ni muunganiko wa kukanganisha na Mungu. Kama yeye ndani yake hana roho wa Mungu, anaweza kawa na dishi, anaweza kawa na wito, anaweza kawa na upako, lakini haukusaidii. Sikiliza, unaweza ukajaa upako, hawezi kukusaidia kwa sababu upako ni kipawa. Upako ni kipawa. Watu wengi wameringia kipawa, kipaji, hawana utakatifu, na Mungu ni mtakatifu. Ili akae kwenye dishi lako lazima uwe mtakatifu. Iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Mungu akija ndani yako, miujiza yote itatokea, vipawa vyote vitatokea, nguvu zote zitatokea. Sema amina kama nanielewa. Sijui kama unaelewa. Unaelewa? Ngoja nikwambie. Mwambie mwenzako Mungu anaandaa meza mbele ya watesi. Si umejua hapo amenyenyekea? Haya, anaandaa meza. Siku moja hakuna mtu alikuwa mkondefu kama mimi. Najua mkondefu. Ila masikio huwa hayakondi. Masikio mzee. Masikio ni yako hivyo hivyo. Ila ukinenepa kidogo ndio yanatengenezwa vizuri. Nilikuwa na masikio yamesimama tu hivi. Sasa mama tukipata hela nanunua, naombea tununue na Blue Band. Nanunua na Blue Band. Kuna mafuta zamani ilikuwa inaitwa Kibo. Unajua Kibo wewe? Akipika makande namwambia mama weka Kibo.
Anaweka mengi, ananiambia mbona unazidisha? Nikamwambia mama, huoni hii mgogoro wa afya? Angalau kama siku moja nimekala makande ni kumbe nimezidisha mafuta nikaharisha. Wewe kaa na huyu askofu utajua mambo mengi. Na siku moja mbinguni utaona nang'aa na taji, lakini ya kwako ya wengine itafifia kwa sababu walijifanya wastaarabu, hawataki kusema Mungu alikowatoa. Waliona kama wao wametoka mbinguni na wakawa amna, wewe wacha ushamba bwana. Sasa mkate na paka mkate, paka mkate. Mama anambia mbona unazidisha? Naambia mama usijali, tatafuta tena hela. Azidisha na utafuna. Yaani nusu mkate nusu Blue Band. Baada ya wiki mbili minyoo imejaa tumboni. Anambia mama tumbo inalia kul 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 kul. Mama anambia hiyo ni minyoo. Anaenda kuleta dawa minyoo na kunywa. Haya, tunaendelea. Lakini sikunenepa. Nimeitafuta afya sijaipata. Mungu alipoanza kunifundisha mbali na mapito mengine, siku moja namuomba Mungu. Namwambia Mungu, si unisaidie. Hauoni hii afya? Saa hiyo alikuwa ananiambia kaa mbele zangu nikufundishe. Akanipa kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Asema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye jicho langu likikutazama. Nikamwambia Mungu maana yake nini? Akaniambia hivi, pata muda wa kutulia, wacha kuyumba yumba. Maana ilikuwa tuko na watumishi, mara leo twende Ngananaro, mara leo Kilombero, mara leo twende huku, mara hakuna kutulia. Mungu ananiambia leo kaa mbele zangu nikufundishe. Nikamwambia sawa. Siku nilipokaa mbele za Mungu kwa uaminifu, nikapitiwa kama usingizi mchana, nikaona maono, mbingu imefunguka, alafu malaika wanashangilia, alafu mmoja akaleta Kiswahili akasema amekubali kukaa mbele za Mungu kutulia. Nikajua kumbe Mungu akaniambia, si nimekutenga kwa ajili ya roho za watu. Kwa nini unatafuta tafuta habari, mara uende huku, mara uende huku, mara uende hivi, mara ukale kitimoto, mara ukanywe chai ya kahawa, mara unarudi jioni unamshukuru tu Mungu. Kaa mbele zangu. Nikakaa mbele za Mungu. Nilipoona mbingu imenikubali nikatulia. Mungu akawa ananipa mistari saa ingine ya kusoma, ananipa vitabu kama Kumbukumbu la Torati. Saa ingine anakupa vitabu vya Joshua, anaambia soma, anakuimarisha. Alafu naomba, Mungu anakujilia, anakuambia nataka sasa uende na hii, enda naye. Kumbe anakujenga. Sasa mwisho nikawa namdai, naambia Mungu mimi nimekubali, lakini angalia afya yangu mgogoro. Unajua nilisikia akiniambia hivi, itakuwa afya mwilini pako na itakuwa mafuta mifupani pako. Nikamwambia imeandikwa wapi? Akaniambia Methali. Kuja tusome Methali, maana kuna watu leo wataendea mahali. Utaendea mahali wewe, na nitakwambia kwa nini. Hiyo meza nitafafanua upande wa pili. Kama una nafasi sema amina. Kama uko tayari kunisikiliza sema amina. Kitabu cha Methali sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa ngapi? Wa 10. Sikilize. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mungu akaniambia Blue Band hiyo haikusaidii. Hiyo inapita kwenye utumbo. Lakini Mungu akiagiza anasema mifupa iwe na mafuta. Sikiliza, ndio maana unakuja ukuta shetani akimwonea mtu saa ingine anashambuliaga miguu inawaka moto, akienda kwa madaktari anasema miguu inakosa nguvu, inasugua. Kumbe kwa nini? Anaondoa yale mafuta kwenye mifupa. Mifupa huwa inaachiliwa nguvu ya Mungu. Ngoja nikwambie, madaktari wakitaka kukusaidia wanakwambia hivi, halo, kula makongoro. Kula makongoro. Unaona kila mtu jioni anakula kula makongoro. Kwa nini? Anasema ili kulegeza nini? Zile joint. Na wanafanya vizuri. Lakini Mungu akiingilia anakuambia itakuwa Mafuta mifupani mwako. Mungu asipoimarisha mifupa yako, alafu kanenepa tu hivi kama parachichi, kitachofanya mwili wako unazidiwa, maana mifupa haina nguvu, inakuwa wiki. Mnanielewa? Lakini Mungu akiimarisha mifupa yako alafu inapanuka. Hujaonaga watu wewe, sangine chunguza watu, sio dhambi. Wewe angalia, kuna watu wana vimiguu vyembamba, utafikiri ndege tausi. Ah, sio nyie, wale ambao hawakuja kanisani. Jamani, mnisamee kama nakosea, lakini unisikilize mpaka mwisho kabla hujanihukumu. Kuna watu wana vimiguu huku, ukikaangalia kama katausi, kandege tausi. Hata mimi hapa ilikuwa kakwangu hapa, unaweza ukafanya hivi, nikipiga hivi nitavunja. Kumbe hamna chuma cha Mwingereza mzee. Kako hapa. Sijui ni chuma cha Mwingereza au chuma cha pua. Wajonaga watu wana mguu. Nilimwangaliaga hata mzee kiongozi wa kwangu alipookoka alikuwa anavaaga kaptula. Mzee kanisa nisamehe, kwa sababu hanaga hila huyu baba, nampenda sana. Wala hanaga hila kabisa huyu. Yaani huyu hanaga hila. Sasa mimi nilijuaje mguu wake? Alikuwa anapendaka kuvaa kaptula. Ni mtu anayeshughulika mambo ya tours. Sasa akivaa kaptula alafu anavaa safari buti. Siku moja nimeenda nyumbani kwake. Mke wake ndio alikuwa mshirika kwanza. Yeye alikuwa hataki. Mke wake akaja akasema, baba nimeota. Nikamwambia umeota nini? Nimeota mnafanya kazi ya Mungu na mume wangu. Mume wangu yuko juu, ni kama anatengeneza paa la bati. Nikamwambia huyo muda si mrefu ataletwa na Mungu. Wewe tulia. Akaniambia kweli hana mwelekeo. Nikamwambia wanakuaga hivi. Lazima uwe mjeuri kwanza ndipo baadaye Yesu akutokee. Nikamwambia mimi niliponywa, nililishwa sumu, niliponywa na Yesu mwenyewe. Si nilisema Jumatano? Baada ya kuniponya nilimwacha miaka 10, akaja akanitokea kwa moto. Nikamwambia hiyo ukiona ujeuri unakuwepo ujue ndio naandaliwa. Wale wanaokubaliki haraka haraka, angalia hao mara nyingi huwa wanaondokaga. Lakini watu wale wanaaliwa taratibu. Sasa ngoja niache. Sasa alikuwa nimeenda nyumbani kwake, nimeenda kumtembelea mke wake mshirika wetu, tuko na mke wangu. Walikuwa wanakaa pale kwa Idi. Sasa ni wakarimu sana wote. Karibu bwana mchungaji wangu. Nikamwambia bwana utakuja lini? Akasema bwana si mradi nimemruhusu mke wangu na watoto. Niombeni tutakuja. Kakakaa hapo tumakunywa chai, kapewa kachai hapo na kunywa kachai karangi na mke wangu. Baadaye akaniambia jamani mimi nawahi kazini, natakiwa sasa hivi kazini. Amevaa kaptula iko hapa. Ana safari buti. Ndipo nikaona mguu wake. Sasa hapo jamani ni dhambi? Sio dhambi. Kamguu kembamba kamzee wangu kiongozi. Sasa nitawaonyesha mguu leo kama ni mwembamba. Sasa alipotoka hapo akasema bwana ende. Sasa kwa sababu nyumba yake ilikuwa tu karibu na barabara, nikamwambia na sisi tunataka kwenda. Akasema sio vizuri sasa atuache hapa. Nikamwambia bwana ngoja tumshukuru Mungu na sisi tuondoke bwana, tuna mahali tunaenda. Ni hekima tu, ili kwa sababu baba anaondoka kwa nyumba na tumekaa tumeongea maongezi yote. Sasa Sumbe bado unafanya nini? Si uondoke tu kwa heshima. Si ndio eh? Asije akaja mama mwingine Kisebengo akakuta baba ameondoka, akakuta mimi niko hapo na mke wangu, akasema hata Sumbe yuko alikuwa na mke wa nani hapo. Ili tuondoke tu. Hey, hey. Kwa hiyo baba, haya tukaomba haraka haraka hapa. Sasa baba akatokea nje. Akamwambia sasa bwana sisi tunaenda, tunangojea haisi hapo. Unajua yeye alikimbia hapo anashuka kwa Idi hivi. Jamani Wilbert alikuwa anakimbiaga. Nikasema Mungu wangu na vimiguu vyake hivyo chup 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 chup. Huyo. Ndipo nilipoona na miguu miembamba. Sasa wewe ndio unaweza kuona kwa mwingine, ila usifanye utafiti, mimi sijakutuma. Sasa Mungu, sasa lengo langu ni Mungu akitaka unenepe atakupa mstari kama huu. Itakuwa afya mwilini pake na mafuta mifupani kwake. Kwa nini anaunganisha na mifupa? Chunguza hii kitu utaelewa. Angalia watu waliopita kwenye maisha Alafu bahati nzuri au mbaya, vimiguu vyembamba. Si ni sawa eh? Kembamba kamguu. Angalia Mungu anapokuja kumridhia, anaanza kumbariki. Anapoanza kumbariki, Mungu ameandaa meza. Sema ameandaa meza. Anapoandaa meza mbele ya macho ya watesi. Shida ni wewe kuelewa nachokufundisha. Shida ni pale ambapo wewe umeamua na umekubali, roho yako iko empty, unaanza kumtafuta Mungu, mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia. Sasa mfano anakuja anakuambia sasa, kutoka sasa, kama alivyoniambia mimi, anaambia itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Na nikamwambia imeandikwa wapi? Akanionyesha hapa tulivyoangalia. Kutoka hapo unaweza ukafikiri utafumuka tu. Hauwezi kufumuka tu, nisikilize. Utafumuka saa nyingine chakula hakuna, unafumukia wapi? Unanisikiliza hili darasa nasema? Utafumukia wapi? Ndio maana wale watu wanapata mafundisho ya uongo. Sikilize. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 19. Asante Bwana. Niunganishe kitu fulani uelewe. Hii kitu hujawahi kuona. Ni baraka sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Mwambie mwenzako nichungulie na mimi hapo kidogo. Chungulia kidogo hapo. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12, tuanzie 12. Angalia, umefika ya? Kumbukumbu la Torati ngapi? 8 mstari wa ngapi ndugu zangu? 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, koma. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo? Ina koma. Ina kituo kidogo. Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, nukta na koma. Wale wanaojuaga masomo ya koma na nukta, nisikilize. Anasema hivi, angalia, koma. Maana yake tazama. Maana yake anapokuambia tazama, naanza mpango wa kile nilichokuahidi, utakuwa afya mwilini pako na mifupa mifupani mwako. Ndio maana nakwambia angalia, maana yake tega sikio lako, tega usikivu wako, kuwa mwangalifu. Ni sawa? Alafu asema utakapokuwa, ilikuwa bado, utakapokuwa, anakuingiza kwenye agenda. Utakapokuwa umekula na kushiba. Nataka kusema kwa ufupi, kuna watu wanakula hawashibi. Hilo bado ni pito. Sio kila mtu anayekula anashiba. Mungu anasema utakapokula na kushiba, unapelekwa kiwango kingine juu ya utoshelevu wa kula ili ushibe. Utoshelevu ule maana yake hivi, Mungu atakufungulia mlango. Maana yake kutoka hapo anapokuambia angalia, maana yake kutoka hapo kuwa mwangalifu. Kuna baraka Mungu anaenda kukufikisha kiwango. Kiwango utakachofikishwa, kama ulikuwa unalipwagwa 400,000, 200,000, 300,000, Mungu anaweza akakubusti mpaka 500,000, ukaenda mpaka milioni. Ukifikishwa hapo, alafu anakuambia sasa, ili litimie lile neno, itakuwa afya mwili wako na mifupa mfupani mwako. Unajua kitatokea nini? Kitakachotokea ni hichi. Maana yake diet yako, lishe yako inamtegemea sasa Mungu aanze kuongoza kwenye mwili wako. Hautakula mablubendi mengi kama Sumbe alivyokuwa anakula. Tunaenda? Tunaenda sawa? Sasa wewe nisikilize. Utakaa wakati mwingine, ilikuwa tunaendaka sokoni, mama anaenda sokoni kipindi fulani. Anaenda Tengeru. Akifika Tengeru namwambia mama, leo ulete dagaa, leta na mchicha na parachichi na ngogwe na bamia. Ukikaa ukiamka asubuhi, ili ukiamka asubuhi unasikia ndani yangu namwamsha mama, namwambia mama, tengeneza uji. Mama anambia lakini ilikuwa kuna mkate umebaki. Mimi ndani yangu nasikia tengeneza uji, na ule uji umeletwa walishe. Mungu alibariki. Saa nyingine mama anambia nimeleta na unga walishe huu hapa.
Lishe sana sana tunaonaga ni ya watoto. Sasa Mungu anajua sisi ni watoto wake. Anataka kutengeneza mifupa ya mtu. Sema amina kama unanielewa. Saa hiyo unajua nikiamka namwambia mama umeandaa? Nikasema mimi naenda kuandaa chai, kulikuwa na mkate umebaki. Nikamwambia mama hapana. Tengeneza ule uji ulileta ulisaga wa ulezi juzi, ukaweka na karanga kidogo, sijui ilikuwa na dagaa umeweka. Si ndio ilikuwa hivyo mama? Watoto tunao, lakini namwambia baba nitangulizie mimi kwanza. Sasa mke wangu ana tabia moja ya kutii, yani hanisumbuagi. Ni mwinjilisti lakini kwenye kutii juu ya mume ni namba moja. Wewe uliza hata watoto wangu. Nikimwambia mama chochote ananiambia sawa. Hata sasa hivi nikamwambia mama, unaonaje tuondoke sasa hivi tunataka kwenda Dodoma? Atakwambia basi kama ni hivyo sawa twende. Tunaondoka. Hakuna cha kusema no. Yaani hiki ni chombo. Hello! Yesu makofi kama naelewa. Hiyo mimi naonaga ni neema. Unaweza ukapingwa Wizara ya Mambo ya Ndani ukashangaa. Pindua huku hakuna, mpaka uje na kitenge, mpaka uje na kadhalika. Ubembeleze siku zima. Hamna, mimi wa kwangu hapa ni uinjilisti moja kwa moja. Naambia mama, kesho tunataka tuende mahali fulani. Anasema ulikuwa umepanga? Unaambia naona tu tuondoke. Nikamwambia sasa tutafanya hii, tunapanga pazani. Nikamwambia sasa uko tayari? Nikamwambia hakuna shida, tunaondoka. Tuna move. Wow. Sasa siku moja nimekaa naye akaniambia, nikamwambia uji. Watoto wangu watataka mkate na nini, lakini mimi ndani yangu nasikia nini? Uji. Utakapokula na kushiba. Inafika mchana, hata kama kuna kanyama unasikia ndani yangu, unasikia nasema mama, nyewe pikeni, lakini chochote ninachopika kuna kanyama kapo ndio, lakini mimi nataka mchicha na dagaa. Mchicha na dagaa. Naipisha hiyo hali. Na amani. Mchicha na dagaa. Unajua ndani ya mchicha Mungu anajua kuna nini? Kuna dagaa na nini? Sasa mwingine unawaza Mungu anataka kutengeneza, unasema mimi na vidonda vya tumbo. Wewe msikilize Mungu. Ikifika saa ya afya yako wewe sikiliza ndani yako. Unakula kamchicha hapo na kadagaa. Kumbe unapokula vile vidagaa vina uchungu uchungu. Saa hiyo naambiwa kunywa, daktari anakuambia aliyosomea miili yetu, anambia kunywa maji mengi kwa sababu na vidonda vya tumbo. It is right. Ni sawa. Unakunywa maji, unakunywa maji. Mungu anakuja na plani yake. Atakwambia mwanangu, sasa huku vidonda unapokunywa maji tu, unakunywa maji unapooza. Naanza kukutengeneza. Upako wake huko ndani yako, lakini unamwambia kula na dagaa. Dagaa zina uchungu uchungu, zinaondoa vikovu kovu huko ndani. Alafu Mungu baada ya muda unaanza kusikia una ahueni, unaanza kusikia niko salama, unaanza kusikia nimepona. Siku moja nikapenda sana parachichi, nachanganya na chungwa. Parachichi. Zile parachichi najuaga zimekaa kama unga, kama ugali. Sijui ziko Tengeru hapo na huko Moshi. Nzuri. Sasa mama tukanua blender. Akifanya tu krrrr, anaweka kwenye freezer hapo. Inapoa na meza. Inapoa ina meza. Baada ya muda naona he, kaona he. He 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 he. He he. Mama ananiambia umeanza kuwa mzito sana wewe. Nikamwambia sasa mama, na siku moja nimelala, Mungu ananiambia usitumie tena hii parachichi na nini na hii unayechanganya. Usitumie tena hii wanaita ni juice. Kaniambia stop juice, stop. Nikajua Mungu yuko kazini. Yuko kazini. Sijakaa sawa, naambia tumia kao. Nilikuwa nakunywaga Coca-Cola na maji. Mimi na dilute na maji hivi Coca-Cola. Naweza kunywa maji mengi. Mungu ananiambia hapana, unapanua litumbo. Shh, acha. Kwa hiyo saa nyingine Mungu akianza, baadaye naanza kuona miguu iliyokuwa miembamba hii kama ndege kasuku, nikaona inaanza kujaa. Sema amina kama nanielewa. Sikiliza, Mifupa kule Mungu kumbe anajua namna ya kutengeneza. Anapotengeneza sasa, walisema jamaa huyu hata kaa apate afya. Sasa wanapotengeneza wanaona miguu yangu ilikuwa miembamba kama ya mzee wangu kiongozi. Sasa matokeo yake unashangaa ghafla katumbo kanatokea hivi, hujakaa sawa, na huku baadaye hujajua, unakuta na huku kasteki, huku naye kasteki, huku kasteki, unakaa sawa. Sema amina kama unanielewa. Inaanziaga kwanza tumboni, tumboni inapokea, alafu ni kama inafura kidogo, unatulia. Baada ya wiki unaona tumbo kinashuka kidogo, kumbe inapelekwa huku, inapelekwa huku, inapelekwa huku. Baada ya muda kale kamguu uliokuwa unaona kembamba kanakaa kama chupa ya Fanta. Sema amina kama unanielewa. Mpa mwenzako makofi, mwambie umeelewa hiyo. Siri ya afya ina Mungu Bwana. Unanielewa? Nikawa nakunywa kahawa saa nyingine nakunywa hiyo soda nikaacha. Siku moja nimekaa mchana, mama kaniambia nikuletee maji na juice kidogo. Nikamwambia acha. Juzi tu nimekaa nyumbani kwangu pale kuna miwa. Nimeweka pembeni kule. Na nilichukua mbegu yake kule Babati Ndasaki kule. Hayo iko mirefu. Naambia watoto kula awali. Kula awali. Sasa juzi Mungu ananiambia sasa wacha kunywa hiyo koka, acha. Kahawa punguza. Nimekaa ambia nenda kula miwa. Kula miwa. Naenda kuvunja mua, nakaa natafuna. Sasa hiyo askofu utamuona wapi askofu amejifungia huko wewe? Nje hutaona natafuna, lakini huko ndani ninajidhibiti mwenyewe. Ninakula miwa. Huko natupa. Nikisikia getini gongogo naweka. Haleluya! Maana mua una sukari. Saa ingine Mungu labda anataka sukari ikae au labda joto, si ndio? Ikae vizuri, maana joto lisipo nani, usipotokwa jasho, sikiliza, likagandia ni hatari. Ndio maana ukuta watu wako kwenye mazoezi. Lakini ukikaa na Roho Mtakatifu unaweza ukafanya zoezi ndugu yangu. Hapo ukakaa mambo yakaenda vizuri. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Sasa Mungu anakupa kwanza utoshelevu wa nini? Wa chakula. Watu wanasomaga hilo andiko wanapita linakoma, angamia, angalia. Maana yake kuwa makini kutoka hapo. Utakapokula na kushiba, maana yake ratiba ya kula inafika mahali una chakula cha kutosha. Unajua jioni, sijui nile nini. Mama ananiambia sasa baba utalila nini? Maana hapo nyumbani kuna ndizi, hapo nyumbani kuna vimihogo, hapo nyumbani kuna mchele, kuna mafuta, kuna asali. Siku zingine Mungu alipoanza kunifundisha akaniambia usinywe chai kutoka leo ya maziwa, acha. Usitumie sukari, tumia asali. Sasa nyumbani kwangu kule nilikotoka nimeweka mizinga mingi. Sasa naletewa asali. Alafu nikienda nyumbani najifanya kama na utalii, naingia shambani. Naambia leo tutapakua hapa. Napakua asali. Nakuja na debe la asali. Kija nyumbani kwangu hata asali ya miaka miwili mitatu ipo, lakini sikupi. Sasa mama sangine anatengeneza uji, Mungu ananiambia weka asali. Ni ile asali haijachujwa. Weka asali. Mungu anafanyaje kwenye tumbo mimi sijui. Nakula ndani ya wiki mbili tatu, unaona hiyo kitu inaondolewa, ratiba inaondolewa, inaletwa nyingine. Sasa wewe mwenzangu na mie husikilizi huku na unasema unampenda Yesu. Ndani yako humsikilizi Mungu. Kwa sababu nyama ziko hapo, leta nyama, changanya na nyama. Saa yote nyama, nyama. Dagaa unaona za watoto. Hey, sio nyie lakini si wale ambao hawajaja. Ambao hawajaja. Kama umebarikiwa sema amina. Kwa hiyo hiyo ni meza imeandaliwa ya chakula. Mungu anamwambia kutoka sasa hukumu yangu iko hivi. Watesi walizuia uchumi, watesi wamekuzuia kazi, watesi wamekuzuia fulani. Mungu anawahukumu, anamwambia kutoka sasa iwe afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Anakutangazia mbele ya watesi. Akikutangazia hivyo, wanajaribu kuloga, wewe unaendelea kupanuka. Wanajaribu kuloga, unaona kazi yako imebadilika, unaona biashara yako inaenda. Kwa nini? Mungu ameweka hukumu kwenye meza yake mbele ya watesi.
Na leo nakutangazia mbele ya watesi wako, Mungu anaweka hukumu. Ile kifo hautakufa, ile kazi inakwenda kubadilishwa, hiyo mauti inabadilishwa. Unaweza ukapimwa kwa daktari mpaka ukawaonea madaktari aibu. Huzai, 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 huzai. Chunguzwa chunguzwa na madaktari wetu. Huzai, wewe wewe wewe. Mimi nakufundisha, nenda, hao wametosheka. Nenda kwa dokta mkuu. Jina lake anaitwa Yesu. Anasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Ukiwa usiku wewe wacha kulala, saa nyingine lala mchana. Umerudi kutoka kazini saa 9, saa 10, sikiliza, kabla hajaoga umechoka, lala. Ukiamka saa 1, pikia watoto, andaa kila kitu. Umemaliza, nenda kaoge, nenda kalale. Unafika saa 6, saa 7, wewe umeshaamka, maana ulishalala na kidogo. Ukikaa baki na nguo chache, omboleza. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, asema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Madhabahu umeunganishwa iko sawa, lakini wewe kuchukua hatua binafsi ili Mungu ajifunue na kufurahi hutaki. Sio kama nimeuzi mtu hapa. Usingizi mpaka mwakani tutalala. Na hasa ukila utalala. Kama una shida nyingine ukikaa tu naambia utalala. Fanya maamuzi. Mungu asema ni wakati wa kuomboleza. Kwani uomboleze? Nasema unapoomba unyenyekee, maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Hajasema vipawa vyenu, na mambo yenu. Hata wewe anajua mambo yako, maisha yako, familia yako, uchumi wako. Anashughulika sana na mambo yenu. Shida ya watu wanarizika. Unapata mshahara 500,000 unarizika. Hicho ni chanzo kizuri. Umefungua duka, unababaisha kidogo, ikifika jioni una 40,000, 30,000, unaridhika. Uko kwenye madhabahu ambapo Mungu anajifunua. Unaridhika nini? Ni chanzo kizuri, lakini usizoelee. Pata muda. Lia mbele za Mungu. Mungu sio wa kabila fulani, Mungu ni wote wenye mwili. Mwambie haja ya moyo. Kama umsikilizi kutoka hapo chini, ukija kutajirika utamsikiliza. Kama amekufikisha kiwango chako ni labda ni una milioni 2, milioni 5, milioni 20, milioni 500, milioni 600, ndio umefika hapo, unaridhika. Akikufikisha mabilioni utamsikiliza Mungu. Pungia mkono wako namna. Naomba umshukuru Mungu kwa maneno machache kadri ulivyoelewa. Shukuru Mungu. Shukuru Bwana. Unaweza ukamwambia Bwana, umenikumbusha kwa neno lako, nitakukaribia Bwana. Niwe kanisani nitakukaribia, niwe nyumbani nikipata nafasi nitaomboleza, nitakukaribia. Ila unitegee sikio langu e Bwana. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Mesia. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako Bwana, asante Baba, asante Baba. Wakati unaendelea kumshukuru Mungu, kama we ni mgonjwa unajisikia kuomba huku mbele, unaweza kaja. Kama we ni mgonjwa, wakati tunamshukuru Mungu kwa haya aliyotufundisha, lakini unajisikia moyoni mwako unaumwa, Mwili wako unaumwa, una shida fulani. Wakati tunamshukuru Mungu, kama unajisikia kukanyaga hapa madhabahuni unaweza kuja. Na wakati huo tunaendelea wengine kumshukuru Mungu. Na wakati tunamshukuru Mungu, ngoja nikutangazie jambo hili ambalo Mungu ananiambia nikutangazie. Inawezekana ni wewe, nisikilize kwa makini wakati unafanya hivyo. Katika Isaya sura ya 41 na ule mstari wa 10 mpaka wa 13, alafu taruka nitasoma wa 15. Biblia imeandika inasema hivi: usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wale watu ambao wamepita kwenye mateso muda mrefu na wameomboleza na hawakujua wafanye nini, ni kama wanafika mahali wanasema mwisho. Mungu ananiambia niwaambie, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, wala usifadhaike, maana yeye ni Mungu wako. Asema atakutia nguvu. Wale ambao hawana nguvu za mwili, hawana nguvu za rohoni, atakutia nguvu. Anasema nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wako, mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Mungu anaenda kukushika kwa mkono wake. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika. Kuna watu waliinulikiwa na watu wengine. Mungu anasema tazama, akaweka koma, manake angalia. Wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Kuna watu wamewainukia wengine muda mrefu na hawajui wafanye nini, hawana mahali pa kujitetea. Mungu, ni wakati wako wa kwenda kupigana hiyo vita. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 15 unahusu watu ambao ndani yao wanaenda kuinuliwa kwa wito, na kuinuliwa kwa vipawa. Mstari wa 15 anasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi. Mungu anaenda kuachilia neema yake na uungu wake. Utashangaa umebustiwaje kuwa chombo kinachofaa. Umekuwaje umebustiwa kuwa mtumishi unayefaa? Ni wakati huu, kwa sababu wengi wao wameshinda kama alivyoshinda Ayubu. Jesus. Jesus. Hili ni neno la Mungu, anasema na wewe. Watu wengi waliachiliwa wakawaonea watu, wakaonewa kama vile hawana akili nzuri. Unajaribu kuwa mtu mpole, unajaribu kuwa kama unajishusha, ndio kabisa unaonekana kama dekio. Lakini nataka nikwambie, Mungu amenipa neno hili sawa sawa na Isaya 41 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 13, alafu naacha ule wa 14 unasoma ule wa 15. Hii ni habari ambayo Mungu anaisema kwako na yanakwenda kutimia very soon. Yanakwenda kutokea very very soon. Utakuwa unatembea unalia barabarani, sema hata mimi Mungu hivi, hata mimi Mungu. Ukiona watu wengine wanajifanya kama walikuwa hauna shida, lakini ukibaki mwenyewe unabaki hata mimi Mungu. Yanakwenda kutokea very very soon. Very very soon yanaenda kutokea. Jesus. Unajua hili ni neno lake, mimi nasema alafu yeye anashuka. Alafu yeye anashuka kuhudumia watoto wake. Kila aliye na uteso. Naona mtu ambaye kila wakati anateswa na figo, mfumo wa figo unaleta shida, figo ndani. Sasa ingine inakuwa kama wanasema wingu, sijui wingu, wingu, sijui wingu ndani. Inaleta shida. Sikia tumbo lako moto. Mungu anakugusa jioni ya leo. Kuna watu waliokaa kwenye hali ya kukosa chakula muda mrefu sana. Wanapata chakula kwa kweli, unakula ili usife. Unakula basi mradi. Unapokula mradi hauchagui. Mtu anayekula mradi hachagui. Maana yake ukipata vimakande, Ukipata vimaharage hata kama vimetobolewa tobolewa, unaloweka kwenye maji, mengine yanapanda juu kwa sababu ndani yake hayana nani, unakuja kufanya namna hii, yale ambayo yameoza yanatolewa na maji, yale yanayobaki kidogo unachanganya, unapika. Hata kama ni ya mwaka jana, mwaka juzi, wewe unaona saa mradi upate chochote. Historia yako Mungu anataka kubadilisha. Anasema mtakapokula na kushiba, kuna mlango wa kufunguliwa kwa ajili ya shughuli zako, upate chakula chenye uhakika ambao unajua leo nikitaka kula hata makande ni hiari yako, nikitaka kula ugali ni hiari yako, taka kula na dagaa, mlango ule umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamepita kwenye magonjwa, magonjwa yamewaumiza moyo, ni kama yamewapunguza nguvu. Bwana anaambia hiyo ni roho ya mauti iliyokuwa imeachiliwa. Roho ya mauti imeachiliwa kwenye magonjwa ili uugue muda mrefu, ukija kufa waje waseme hivi, historia yako inasoma, wasema hata hivyo huyu alishughulikiwa, tunaishukuru hospitali hii, tunamshukuru mtu fulani, tunamshukuru hivi. Ni kitu kilipitishwa. Ninapoongea kutoka sasa, mkono wa Mungu uko mahali hapo, iwe ni operation umefanyiwa, iwe ni kansa, iwe ni uvimbe, iwe ni mfumo wa tumbo, iwe ni mfumo wa kichwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu anataka ukale na kushiba, sio kale na mateso, sio kawe na kisukari, sio kawe na pressure, sio kawe mtu ambaye huna nguvu, hauwezi kukimbia kama wakati ule, hauwezi kuwa na furaha maana kuna shida kwenye mwili. Ninaamuru hiyo shida kwenye hiyo mwili, kwenye huo mshono, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaamuru mateso kwenye figo, ninaamuru mateso kwenye wigu, ninaamuru mateso kwenye uvimbe, kwa nguvu ya jina la Yesu. Mateso ya kulogwa, mateso ya kichawi, mateso ya giza, ng'oka, achilia miili hii. Miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mateso. Na kung'olea ya mateso kwa nguvu ya jina la Yesu. Natamka njia mpya kwako ya uzima. Natamka njia mpya. Nang'oa kile kisasi, naharibu hiyo roho ya kisasi, naharibu hiyo kukosa nguvu kwenye miguu yako, kwenye jointi zako. Nang'oa hiyo nguvu iondoke. Hali ya kuchanganyikiwa iondoke kwako. Hali ya homa za usiku ziondoke na watoto wako. Watoto mara nyingi wanalia usiku wa manane. Na ing'oa hiyo roho inatafuta nafsi ya mtoto yule kwa nguvu ya jina la Yesu. Hilo teso la shavu na sikio, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, naamuru uzima upite, upite kwenye shavu lako, upite kwenye nyonga, upite kwenye joint zako, upite kwenye mishipa, upite kwenye damu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Nafuta mauti iliyotamkwa kwako, nafuta ulemavu uliotamkwa kwako, nafuta mikosi inayoambatana na anga lako, nafuta hiyo mikosi isikufuatilie kwenye afya yako, isikufuatilie kwenye kazi zako, isikufuatilie kwenye fedha zako. Nafuta hiyo roho ya kuchuma ulete, ng'oka, hutawaibia watu hawa tena katika jina la Yesu. Wewe jini mahaba unayetesa ndoa hii, jini mahaba, ng'oka kwa jina la Yesu. Wewe jini mahaba unayejigeuza na kuleta mikosi kwa mwanaume huyu, ng'oka kwa jina la Yesu. Naleta mikosi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa hiyo mikosi kazini, nang'oa hiyo mikosi kwenye biashara yako, nang'oa hiyo mikosi kwenye hela zako, nang'oa hiyo mikosi kwenye safari zako, nang'oa hiyo mikosi kwenye biashara yako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima na uponyaji. Natamka upendeleo wa Mungu ndani yako. Ukawe chombo kinachofaa, ukawe chombo chenye ushuhuda, ukaimarishwe na familia yako. Yale yaliyozuiliwa muda mrefu, Mungu ameweka meza mbele yako. Anahukumu kwa haki, kwa nguvu ya jina la Yesu. Anahukumu watesi wako mbele ya macho yao kwa nguvu ya jina la Yesu. Hautazuiliwa usiku wala mchana. Baba, asante kwa kuponya. Baba, asante kwa kufungua. Baba, asante kwa kutakasa. Na wafungua wote katika jina la Yesu. Amen. Asante.
Ukifika nyumbani, ukipata nafasi hata kama ni jioni, usome Isaya 41 na mstari wa 10 mpaka wa 13. Unaacha mstari wa 14 alafu unasoma wa 15. Na Mungu mwema atakubariki. Na Mungu mwema anaenda kutokezea sawa sawa na maneno aliyosema katika jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Pokea sifa na utukufu Baba. Sante kwa kutujalia neema yako. Sante kwa kuwepo pamoja na sisi. Libarikiwe jina lako. Barikiwe jina lako Mungu. Endelea kutulinda na kulilinda kanisa. Linda maeneo yote mahali kanisa lako lilipo. Walinde watu wako Mungu. Sante kwa mkono wako. Nalibariki jina lako. Na wabariki watoto wako wanapoelekea magharibi, kusini, kaskazini. Uende pamoja na wao. Ulinzi wako ukawe juu yao. Wakayaone yale ulionena Mungu, ili furaha yao iwe kubwa. Na hata watakaporudi hapa siku ya Jumatano, watakuwa na furaha na shangwe na ushindi mkubwa. Mioyo yao ikikutukuza, kwa kuwa unajifunua ndani yao na juu ya maisha yao. Nakubariki na kuiacha madhabahu hii na anga hili na watu wako mikononi mwako. Wanapoondoka, wafunike na utukufu wako, maadui wasiwaone. Walinde na vizazi vyao na kazi zao. Baba, kazi zao zikawe za faida na ulinzi wako ukiwa pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Na mtu mmoja aseme amina. Naomba niwatakie kila laheri, tutaonana siku ya Jumatano. Asanteni, nendeni salama. Asanteni sana.